Wanachama ndio wamiliki wa klabu. Wanataka jambo fulani, maana yake lina manufaa kwenye klabu yao. Hawataki, lazima wasikilizwe. Kama inaonekana kile ambacho hawakitaki kina manufaa zaidi kwa klabu, basi waelezewe au wafafanuliwe kwa nini kinatakiwa. Lakini kama wanaona kama walichokifanya Yanga hakina manufaa kwenye klabu yao, basi wapewe nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu huenda wanaona uwakilishi wa watu wachache unatengeneza nguvu kwa wachache ambao wanaweza wakairule klabu kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya wengi. Inaweza ikawa pia inasaidia. Inawezekana wakawapa nafasi ya kuendelea na hiyo, halafu watakwenda wakiwaeleza taratibu kuhusiana na manufaa hiyo kwa kuwapa mifano, lakini wasiwalazimishe, kwa sababu huna nafasi ya kumlazimisha mwenye klabu yake kufanya unavyotaka wewe tu. Labda kama kwenye demokrasia itaonekana wengi wanataka na wengi hawataki, lakini kama wengi hawataki, basi waendelee kufanya wanavyotaka wao mpaka watakapofikia wengi watakubaliana na hiyo na kuifanya. Hiyo ndio demokrasia yenyewe.
Kauli ya mwenyekiti Mangungu alosema kwamba wako tayari kukosolewa lakini wakosolewe kistaa. Mpira mchezo wa kiuni, yani utakosoa kitofauti na watu watakujibu kitofauti. Hii kauli unaizungumziaje kwenye upande wa uongozi?
Hivi kwanza hii kauli ndio ileta vurugu au sijaelewa?
Mmoja wa watu wakaanza kuhoji.
Anahoji nini? Kwa nini? Kwa mimi nikuulize swali, mimi ni kiongozi, wewe unaniijia kisera, wewe unataka mimi nikuijie vipi? Unakumbuka Mama Samia aliwahi kusema nini? Ukizingua na kuzingua. Mimi naungana na Mangungu, kama watu wanakwenda kiuni, mpokee kiuni pia. Kwa sababu unajua usilete hisia ile. Ukimwona mtu kama Mangungu unahisi labda Mangungu alizaliwa akiwa ndio na umri huu, na yeye amepita ujana na hayo mambo ya kisera. Na kwa nini unapokosoa ni lazima utukane? Kwa nini unapokosoa lazima uzungumze personalities za mtu? Kwa nini unapokosoa kuhusiana na uongozi uzungumze mambo hayahusiani na uongozi? Kwa hiyo kama mtu atakuwa anazungumza kiuongozi, maana yake anataka, ana hoja, anamaanisha atajibiwa kutokana na hoja zake alizokuja nazo. Akija na hoja personalities, basi anampeleka ki personalities. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri tu. Mimi naona ni sawa sawa kabisa. Kwa anayepinga maana yake alikuwa anataka yeye amseme mtu vibaya, alafu yeye asemwe vizuri, si ndio? Ni jambo ambalo haliwezekani.
Vurugu nyingine ilizuka ama maoni mengine yalikuja kwenye mafanikio ya Simba. Orodha ya mafanikio ya Simba imewekwa WhatsApp channel, lakini pia imewekwa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume, lakini pia Simba wameweka kibegi, pia wameweka Simba Day, watu wakajaji. Kwako kile walichokifanya Simba kuweka pale makombe yao ya mafanikio mpaka sasa ni sawa kile kilichowekwa ama kuna vitu vitakiwa visiwepo na vitu vingine viwepo?
Kwa mfano nini unafikiri kilitakiwa kisiwepo labda? Ili mimi niende kwenye swali lako, sababu naona kuna kasehemu umekatengeneza lakini umezunguka sana mbuyu. Nenda straight, gonga kwenye bulu. Nini unafikiri pale kisinge kuwepo?
Mfano labda WhatsApp GB, lakini pia kibegi, vitu ambavyo watu wengi wanaona kama havikupaswa kukaa pale.
Unajua dunia inabadilika haraka sana. Hisia za watu zamani ni mafanikio kwenye klabu ni makombe tu, si ndio? Lakini siku hizi kutokana na maisha yaliyopo sasa, mafanikio ya klabu yanaweza kawa kombe, lakini mafanikio ya klabu unapozungumzia swala la promotion ni jambo ambalo linaifanya klabu ujue imefanikiwa kwenye kiwango kipi. Kama wao waliamini kile kibegi kiliwapa mafanikio, kuitangaza zaidi klabu yao ni jambo kubwa zaidi, ikawaletea followers zaidi, ikasikika sehemu nyingi zaidi Afrika. Kwa sababu Simba nafikiri kwa msimu uliopita, nafikiri mara mbili, mara tatu au mara nne imeongoza kwa kusikika zaidi Afrika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kusema ni sehemu ya mafanikio. Kama kibegi kiliwatangaza ni sehemu ya mafanikio. Mafanikio yasije yakawa yani mafanikio ni kubeba makombe peke yake. Kunabidi tubadilishe mentality. Tutoke kwenye yale mawazo tulikuwa tukiwaza zamani, tuangalie wakati tuliopo, je ni huu? Na ndio maana unaona hali watu wengi sana wanapotea kwenye masuala ya mpira kwa sababu bado wanafikiria kama zamani na wanajaribu kupingana na kile kinachotokea sasa, jambo ambalo litakufanya uumie kwa sababu muda unakwenda hivi na wewe unakwenda hivi.
Usajili wa Simba, watu wameshtuka kuona General Moses Phiri na Jean Baleke wameondoka kwenye kikosi cha Simba. Tulipita kwenye peji zako za Instagram pia ulidondosha pale neno lako kuhusiana na Jean Baleke kwamba anacheza kitoto, lakini pia unaunga mkono Simba. Watu wanataka kusikia ni kweli Simba wako sawa kuwaacha wachezaji wale kwenye dirisha hili dogo na kuwaleta wachezaji ambao wanatakiwa Tuwatizame namna wa uchezaji wao, lakini pia wataweza kukliki kwa haraka na kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Wachezaji wale mimi siwafahamu. Sikupata nafasi ya kuwafuatilia, kama nilivyo sasa ndio tumerudi tena Tanzania na mimi tutajikita tena kukaa na kuanza kufuatilia. Lakini wachezaji walioondoka kumrazi tunawafahamu. Ni wachezaji ambao sidhani kama walikuwa wanatakiwa kupewa hata nafasi ya mechi nyingine mbili au tatu, kwa sababu tayari wameshapewa nafasi nyingi za kutosha. Nilizungumzia ile cheka cheka ya Phiri mkakasirika. Nikazungumzia kama Baleke na mambo ya kitoto mkakasirika. Sasa hawa walioletwa nafikiri mngewapa video za kina Phiri na video za kina kuwaonyesha kwamba hawa waliokuwa wachezaji wazuri lakini walifeli kabisa na walishindwa kuonyesha chochote ambacho kingeweza kuwafanya waonekane wanastahili kuvaa jezi ya Simba, wanastahili kuwa na heshima ya kuiwakilisha Simba, kwa sababu wazalendo wengi wangeweza kuipata hii nafasi na saa zingine wangefanya vizuri kuliko Phiri au Baleke. Walichokifanya wao hakikuwa kitu sawa sawa na nafasi walipewa kutosha. Kwa hiyo kuondoka kwa Phiri na kuondoka kwa Baleke ni sawa sawa tu, kwa sababu ulitaka wapewe nafasi ya kiasi gani sasa? Yaani unajua badala ya kuwa ni wachezaji wa timu inakuwa kama vile wamiliki wa klabu. Umewahi kuwa kumbuka kama wakati wadogo anaweza kaja mtu wa mpira hata haujui. Lakini kwa sababu baba yake kamnunulia mpira na ndio mnamtegemea, kwa hiyo lazima yeye acheze tu, namba yeye atokage yani. Anawafungisha lakini bado yupo. Sasa ndio mlitaka iwe namna hiyo. Kwa kifupi, Simba walichofanya na wanachama wao walisema wanataka Simba wafanye maamuzi, ndio wamefanya hayo. Sasa maamuzi yao yatakuja kuonekana ni ya maana au sio kulingana na wachezaji waliowaleta. Kama wachezaji watashindwa kuperform, maana yake kitakachotokea watu wataanza kukumbushia mambo ya Baleke na Phiri. Kama hawa wachezaji wataperform, maana yake watu watasahau na watasonga mbele. Lakini wanachama pia na mashabiki wanapaswa kuwa wavumilivu, kwa sababu hawa wachezaji inawezekana performance ikawa nzuri na nzuri kidogo, nzuri sio sana, lakini mwisho tunaamini au na mimi ninaamini, kwa sababu kama wamewaangalia vya kutosha, watakuwa ni wachezaji bora, watakuja watawasaidia. Lakini uamuzi wa kuwatoa, yani Baleke na Phiri, ulikuwa umefika wakati hamna namna kwamba wanaweza wakawaondoa. Ni wachezaji ambao mimi ukiniambia, unakumbuka alivyoondoka Okra, nilisema Simba walifanya haraka. Unakumbuka alivyoondoka mtu mmoja anaitwa Nyoni, Duncan Nyoni wa Malawi, nilisema Simba walifanya haraka. Unakumbuka Mzungu, mimi pia nilisema walifanya haraka. Unakumbuka walitaka kumtoa Onana, nikamwambia Simba wavumilie, watafanya haraka. Kuna watu wa kuamini kwamba ni haraka na kuna watu wa kuamini kwamba wameshapewa nafasi ya kutosha. Phiri na Baleke walipewa nafasi ya kutosha, wameshindwa kuitumia. Kwa hiyo waende wakajaribu sehemu nyingine. Huenda utashangaa Baleke ataenda Mazembe akawa bora zaidi, au Phiri alivyorudi kule kwa Zambia akafanya vizuri zaidi. Football iko hivyo.
Boss, shukrani.
Asante sana.